Lakini pia kama kawaida huwa tuna wajibu wa kutoa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari ili wapate taarifa za mambo ambayo tumeyafanya kwenye komandi yetu. Katika mwendelezo wa msako tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Alex Msigwa. Huyu ni miaka 38, ni dereva wa bajaji mkazi wa Mawelewele ambaye amekuwa na tuhuma za kujihusisha na matukio ya ubakaji katika maeneo mbalimbali ndani ya Manispaa ya Iringa. Huyu mtu amekuwa akiwarubuni watoto ambapo yeye amekuwa akijitambulisha kama yeye ni askari polisi, lakini wakati mwingine anajifanya afisa ustawi wa jamii na kwamba kazi yake yeye ni kukamata watoto ambao wanazurura ovyo muda wa mchana na muda wa usiku. Lakini pamoja na haya, sasa mtuhumiwa huyu amefanya vitendo vingi vya ubakaji na matukio mengi ambayo amesharipotiwa mpaka sasa hivi yamefika 15. Tulikuwa tukimtafuta na hivi ninavyozungumza kupitia wasamaria wema na jitihada za jeshi la polisi na kikosi cha intelijensia tumemkamata. Lakini maeneo ambayo anafanya ubakaji ni maeneo mbalimbali kwenye mapori ya Don Bosco, maeneo ya Isakalilo, Kitasengwa, Mawelewele, Mtwivila, Kigonzile, Wilolesi na pori la chuo cha Mkwawa pamoja na shule ya msingi Mkimbizi, ambapo alikuwa akiwaongoza watoto kwa kuwatishia na kisu. Kwa hiyo akiwakamata watoto anawadanganya askari, anawatishia na kisu, lakini pia anawabaka. Kwa hiyo huyu tunakamilisha upelelezi wa kesi zake ili kusudi tumfikishe mahakamani kujibu hizo tuhuma. Lakini pia tulivyomkamata tumeita wazazi pamoja na watoto kwa ajili ya kumfanyia utambuzi na ametambuliwa vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mbakaji huyu atachukua hatua stahiki kama ambavyo upelelezi unavyoendelea kukamilika. Lakini pia sasa tunatoa wito kwa jamii kwa sababu matukio yamekuwa yakitokea kwa huyu mbakaji, watoto wanakuwa wako hawana uangalizi. Yawezekana ni mchana. Sasa wazazi wengi wana shughuli zao za kutafuta maslahi, lakini sasa watoto pia bila kuwa na uangalizi ni hatari kwa maisha yao. Sasa vinginevyo mzazi unapozaa mtoto usipomsimamia katika malezi, maana yake ni kwamba unamuingiza kwenye madhara makubwa kama hayo ya watoto kubakwa. Kwa hiyo tunasema watoto pia usiku wasitumwe kufuata vitu madukani au vinginevyo. Wazazi wana usimamizi wa karibu kwa watoto.